Hii ni taarifa mpya na ya masikitiko kidogo ambayo imetokea huko Tanga, ambayo imeripotiwa na Clouds TV inayomuhusu mtoto aliyeuawa baada ya kupigwa fimbo na mjomba wake. Sasa taarifa hiyo ambayo imeeleza kwamba mwanafunzi afariki dunia akidaiwa kupigwa bakora na mjomba wake, ambapo mwenyekiti wa serikali ya mtaa wa Duni Hoteli jijini Tanga ambaye amefahamika kwa jina la Mohamed Kalua alionekana akimwaga machozi wakati akisimulia kifo cha mwanafunzi wa kidato cha pili ambaye anaitwa Mudi Zungu aliyedaiwa kufariki dunia baada ya kupigwa bakora na mjomba wake. Sasa taarifa hiyo imeeleza zaidi ambavyo tukio lilivyokuwa, ambapo inasema kwamba licha ya kujitetea kijana huyo kwa kukimbilia kwa bibi yake, lakini haikuwa dawa kwa mjomba huyo, na ni alipokuwa anamalizia mguu wa mwisho kuingia mlangoni ili anusuru maisha yake, mjomba wake anadaiwa kumpiga kwa kumtwanga bakora kichwani na ukawa mwisho wa uhai wake huyo mwanafunzi. Sasa unaweza kuitazama hii video ambayo pia imepostiwa kwenye Clouds TV page yao ya Instagram pia, ikimwonyesha mwenyekiti akiweza kuelezea jinsi ambavyo ilivyokuwa.
Kwa kweli siwezi kuwaficha, kwa mtu yoyote anayemjua Zungu lazima atajisikia. Alafu isitoshe Zungu kulikuwa na karamu ya kijana mmoja aitwa Mwalo, nikamwita Zungu, njoo tukae wote, sababu ni watoto wadogo ndo akuza na niheshimu kweli. Akanyanyuka, nikakaa naye tukala chakula pamoja. Kwa hiyo niliposikia hili tukio, unajikaza tu kwa sababu ni mwanaume, lakini mtu akikutokea kukuuliza ili apate undani, alafu mtu unayemjua, hisia huwezi kuzizuia. Mtoto alikuwa anakuja ofisini kwangu na mamake, saa ingine namtuma, alafu na ustadhi wake twa Mwakidosho pana nyumba ya jirani, wanapita mara kwa mara kwenda kusoma soma, lazima apite ofisini kwangu. Na asubuhi alafu nimejenga mazoea kama kiongozi kumsalimia bibi yake. Nikifika, mwenyekiti vipi, wacheza mpira. Kwa kweli sio siri, nimelichoma mimi, najikaza kwa sababu ni mwanamume, lakini kama utapata historia ya kifo cha mtoto, hakuna mtu atakayeweza kujizuia. Mara kweli, mtoto mnyenyekevu, haji kukataa, na Mwenyezi Mungu amjalia akasoma kidogo dini, na ustazi wake ni wa Kidosho, ni jirani na nyumbani kwa alipopata mauti na chuoni aliposoma ni jirani. Sidhani mwalimu wake kama yuko katika msiba sasa hivi. Hebu Kidosho mshawahi kumuona nyewe?
Jana alilia sana kuondolewa.
Yeah.
Labda unafikiria nini mhalifu alichokifanya, unafikiri nini kifanyike?
Hapana. Nini kifanyike? Ipite adhabu kali kwake ili ifundishwe kwa mtu mwingine yote jamii. Yaani kama kuna uwezekano akatwe kidole baada atolewe ukucha, kucha baada ya kucha, alafu je kidole baada ya kidole. Sababu ni tukio la kinyama. Mtoto ameshajitetea kwa bibi yake, wewe unachukua bakora unakwenda kumpiga mtoto kichwani. Hasira za vipi hizo?